بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nurahibu bikum jami'an ayuha talaba fi hadha albarnamij almubarak. Tuwakaribisha wanafunzi katika programu hii ya academy, na insha Allah biidhnillahi taala leo tutakuwa katika somo la tauhid, na unwani ya darsa ya leo au faslu thani darsa ya leo husnu taamul maa alqurani alkarim, wema wa kuamiliana pamoja na Qur'an. Ahbabi fillah, la shaka, hapana shaka ya kwamba Qur'an alkarim ni afdal wasila liziyadat aliman, ndio wasila bora kwa kuzidisha imani. Yani yule ambaye anaitaka imani yake izidi, la shaka alayhi an yahtama bitilawati alquran, afutilie umuhimu wa kuisoma Qur'an. Na Rabbuna tabaraka wa taala atuelezea ndani ya Qur'an katika sifa ya umini, qala subhanahu wa ta'ala, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na waumini wakisomewa aya za Allah tabaraka wa taala basi imani huwa zinazidi. Na hili ni moja ya mafunzo makubwa kuonesha ya kwamba katika aqida ya sahiha ya Ahla Sunna wal Jamaa ni kwamba waumini au wanaamini ya kwamba imani ni yenye kuongezeka na imani ni yenye kupungua. Imani inaongezeka au inazidi kwa matendo mema, kwa imani, kwa taa, na inapungua kwa maasiya. Kadhalika Qur'ani ndiyo ilaj naji' li amradhi alqulub, ndiyo dawa ambayo yenye kutibu maradhi ya moyo, na mio huwa inapambana na maradhi ikiwemo maradhi ashubuhat na maradhi ya ashahawat. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika surati Yunus, ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, enyi watu, hakika yamewajieni mauidha kutoka kwa Mola wenu. Qad jaatkum mauidhatun min rabbikum wa shifaa'un, na dawa lima fi suduri, kwa maradhi ambayo yapo ndani ya mio, na muongozo na ni rahma kwa waumini. Qur'ani ndio roho alqulub, yuhyiha min jadidin fayaj'alu minha quluban muhayya lisairi ila Allah. Yani Qur'ani inaiandaa mio upya, ikaiweka mio ile ikawa tayari kuweza kutembea kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa husnul ittisali bihi, na kuwa na wema wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukitaka kuiandaa moyo wako au kuandaa moyo wako ili uwe tayari kuwe ni wenye kusikiliza na kutii, basi uandae moyo huo katika Qur'an. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Shura, wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kadhalika tumeuteremshia wahi ewe Muhammad ruhan min amrina, ambayo ni Qur'ani. Ma kunta tadri mal kitab, ruh iliyotoka kwetu sisi, ulikuwa hujui kuandika wala kusoma wala iman, walakin tukaijalia nuran, ay muangaza na ni nuru, nahdi bihi man nasha, tunamuongoza kwa nuru hiyo yule tunayemtaka, min ibadina, miongoni mwa waja wetu, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unawaongoza watu kwenda katika njia iliyonyooka. Na Qur'ani, ayuha lahiba, ndugu watazamaji, ayuha talaba, ni wanafunzi, ni mwangaza, yubaddidu lisalikina dhulumat ashak wa yuniru lahum tariqa alhuda. Qur'ani ni mwangaza ambayo unamwangazia wale wanaofuata, ukawaangazia kutokamana na giza la shaka, na likawatilia nuru njia ya huda. Qad jaakum min Allahi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, hakika imewajieni kutoka kwa Allah nurun wa kitabun mubin. Nur Na kitabu mubin ambao ni Qur'ani, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, anamuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule aliyeifuata nuru hiyo njia ya salama, njia ya amani ambayo ni Uislamu, ni imani, ni janna. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi, na huwatoa kwenye giza kuwapeleka katika mwangaza kwa idhni ya Allah. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na huongoza katika njia iliyonyooka. Kadhalika Qur'ani, ayuha alahibatu alkiram wa ayuha talaba, bihi yabsuru alabdu tariqahu ila Allah. Kwa Qur'ani ukiisoma na kuitafakari na kuifahamu, unapata kuona na kutazama vizuri njia ya kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah fi surati al-A'raf, hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Hadha basair, huu ni mwangaza kunaotoka kwa Mola wenu, ni nuru, ni taa, mpate kuona kwenda kwa Mola wenu kwa watu ambao wanaoamini. Kadhalika Qur'ani yahtadi min khilalihi ila rushdi, kwa kupitia Qur'ani mwanadamu anaweza kuongoka na kufuata njia iliyonyooka, njia iliyo sahihi. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Allah, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, akiwazungumzia majini pale waliposikiliza Qur'an ikiwa inasoma ya kwamba tumesikia Qur'anan, kisomo qiraa Qur'an, min qaraa yaqra'u Qur'anan ajaba, ambayo maneno yaliyosoma ni maneno ya maajabu yenye kuvutia, yanaongoza ila arrushdi. Qur'ani, man sara ala nahjihi faqad iltazama sirata Allahi almustaqim, mwenye kutembea katika mwongozo wa Qur'ani basi mtu huyo amejilazimisha na njia iliyonyooka. Yani mwenye kufuata Qur'ani na kutembea Qur'ani, basi mtu huyo anakuwa amejilazimisha na amefuata njia iliyonyooka, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala fi surati An-Nisa, ya ayuha nnasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Allah tabaraka wa taala katika hizi aya anasema, enyi watu, ya ayuha nnas, hakika imewajieni burhan. Burhan ni mwangaza, burhan ni nur, burhan ni taa, burhan ni hujja, min rabbikum, iliyotoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tuliwateremshieni nur ambayo mubin, iko wazi, dhahir, haina shaka ndani yake. Fa amma alladhina amanu billah, ama wale ambao waliomuamini Allah tabaraka wa taala, wa'tasamu bihi, wakashikamana naye, fasayudkhiluhum, Allah atawaingiza fi rahmatin minhu, katika rehma iliyotoka kwake subhana, wa fadlin, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Na Qur'ani, ayuha alahibba, ayuha talaba, wa huwa tariqu arrabbaniya, ndiyo tariq, ndiyo njia ya arrabbaniya, bimaana njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na arrabu subhanahu wa ta'ala mlezi, Allah ndiye mlezi subhanahu wa ta'ala, na wale wanaoifuata njia hiyo wanafuata njia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, lakin kuweni rabbaniyin kwa yale ambayo mlikuwa tuallimuna, mukifundishwa au mukifundisha alkitab ay Qur'an, wa bima kuntum tadrusun, na yale mliokuwa mkisoma. Faman arada as-sayra al-ma'mun ila Allah azza wa jalla waltizami siratihi al-mustaqim, yoyote ambaye anaitaka kutembea njia iliyo na amani kwenda kwa Allah tabaraka wa taala na kujilazimisha na njia yake iliyonyooka, fa alayhi bilquran, ajilazimishe na Qur'ani. Allah tabaraka wa taala asema fi surati Takwir, in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim.
Hakika Qur'ani ni ukumbusho, ni dhikrun lilalamin, kwa yule ambaye anaitaka an yastaqim. Kadhalika Qur'ani ni hablullahi almatin, man istamsaka bihi wattaba'a hudahu irtafa'a ila as-samaa waqtaraba min maulah. Qur'ani tukiingia katika adilla ambazo ni katika adilla za sunna baada adilla za Qur'ani zinazothibitisha fadla na ubora au husnu taamuli maa alquran. Qala almusannifu adillatu alummiyin, yani aladilla zilizokuja katika sunna na athari salaf wa ghairiha. Alquranu ni hablullahi almatin man istamsaka bihi wattabaa hudahu irtafaa ila samaa waqtaraba min maulah, mwenye kushikamana na Qur'an ambayo Qur'ani ndiyo kamba ya Allah madhubuti, mwenye kushikamana nayo na akafuata mwongozo wa Qur'an, irtafaa ila samaa, yani hunyanyuka daraja ya hali ya juu, waqtaraba min maulahu, na akakurubia kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Naam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam fima rawahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, asema alayhi salatu wassalam, abshiru abshiru alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah qalu na'am qala fa inna hadha al-Qur'an sababun fa inna hadha al-Qur'an sababun tarfuhu biyadi Allah wa tarfuhu biaydikum fatamassaku bihi fa innakum lan tadallu wa lan tahliku ba'dahu abada. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, abshiru abshiru, yani kuwapa bishara. Bishara bimaana ni kuwabashiria habari njema. Je, nyinyi hamshuhudii? Si kwamba nyinyi alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah, je, nyinyi hamshuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Hii ndiyo maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqqin illa Allah, wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mtume wa Allah. Qalu na'am, wakasema ndiyo, twashuhudia hilo. Qala fa inna hadha alquran, akasema basi Qur'ani hii ni sababun, ni sababu, tarfuhu biyadillah, incha yake au juz'un minhu iko mkononi kwa Allah, na tarf nyingine mko nayo mikononi mwenu. Fatamassaku bihi, shikamaneni na Qur'ani, fa innakum lan tadhillu wa lan tahliku ba'dahu abada, kwa kuwa mkishikamana na Qur'ani hamutopotea, hamutoangamia wala hamutopotea ba'dahu abada. Na Qur'ani huwa dalil al-amin alladhi yaqudu man yattabi'uhu ila Allah fi aqsari tariqin wa bi aqalli majhud. Qur'ani ndiyo dalil al-amin, yani dalili au njia ya amani. Yoyote ambaye atakayeifuata inamwelekeza yeye kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi, au kwa lugha nyingine kwamba shortcut, yani anatembea bi aksari tariqin ila Allahi wa bi aqalli majhudin. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa ra'su al-amri wa ra'su al-amri wa amuduhu fi safari al-hijrati ila Allah inma huwa dawamu at-tafakkuri wa tadabburi ayati Allah. Ra'su al-amri, yani kichwa wa jambo, bimaana asli au mzizi wa kila kitu, na nguzo yake katika safari ya alhijra ila Allah, kuhajiri kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inma huwa dawamu tafakkur, ni kudumu katika kutafakari, wa tadabburi ayati Allah, na kuzingatia aya za Allah, haithu tastawli ala alfikr wa tushghilu alqalb, kwa namna ambavyo Qur'ani inakuwa ndiyo yenye kutawala fikra ya mtu na inamshughulisha mio ya watu. Fa idha sarat maani alquran makanu alkhawatir min qalbihi, ikiwa imefika daraja kwa namna ambavyo maani kutafakari zile maana za Qur'ani ikawa yazunguka katika akili na katika moyo wa mwanadamu. Wajalasa ala kursiyihi, na akakaa juu ya kiti chake. Wasara lahu tasarruf, na ikawa Qur'ani ndiyo tasarruf. Wasara huwa al-amiru al-muta'u amruh, Nikawa Qur'ani ndio yenye kuamrisha, yenye kutuiwa mambo yake. Fahinaidhin yastaqimu lahu sayruhu, mtu yule ambaye hii ndiyo hali yake anakuwa na istiqama mwendo wake. Wayattadhihu lahu tariq, na njia inakuwa wazi kwake yeye. Watarahu sakinan wa huwa yubari arriyah, ukamwona yeye ametulia na ilhali yeye anatembea kwenye upepo. Qala ta'ala watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'alun. Ona majabali tahsabuha, ukayadhania jamida, ni vitu vimekauka. Wa hiya tamurru marra as-sahab, nayo inapita kama mawingu, yani utakuta majabali yamesimama yametulia. Wa hiya tamurru marra as-sahab, yote haya ni sun'ullah. Sun'ullah yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo, kaumba majabali, kaumba mawingu yanapita juu kule. Sun'ullahi alladhi ni kazi mzuri, kazi bora iliyoje ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeumba vitu hivyo. Atqana kulla shay, tena kwa hali ya juu. Innahu khabirun bima taf'alun. Thumma qala ya hasrata man hajara alquran, ni hasara iliyoje ya yoyote ambaye atakayeihami Qur'an. Na yasikitisha ikiwa Muislam amezaliwa katika Uislam hajui kuisoma Qur'an, na yule ambaye hajui kuisoma Qur'ani usitarajie kwamba ataielewa Qur'an. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu, na hili halina mtoto wala mtu mzima wala kijana wala mwanamume au mwanamke. Kila mmoja ana nafasi na ana haki, bal yajibu alaihi kujifunza kusoma Qur'an. Na ikiwa hapo ulipo akhi ukhti, wewe hujakuwa katika wale waliobahatika kuisoma Qur'an, ijitahidi hivi sasa, tafuta mwalimu, tafuta madrasa, ingia katika halakati, ni katika classes ambazo zinazofundishwa Qur'an. Na nataraji barnamij kama hii pia kutakuwa kuna fungu, kuna nasib ya qiraat au mudarasat al-Qur'an. Ayuha al-ahibba wa ayuha talaba, masakin hum man taraku al-Qur'an, masakin ni wale ambao walioiacha Qur'an. Wa ajhadu anfusahum fil bahthi an tariqin akhar yusiluhum ila Allah, na wakajisumbua au wakasumbua nafsi zao katika kutafuta njia nyingine itakaowapelekea kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali wanayo njia mzuri ya kuwapeleka kwa Allah ambayo ni njia ya Qur'an. Ya hasratahum indama yajiduna anna ma kanu yabhathuna anhu kana fi mutanawil aydihim, hasara kwa wao pindi ambapo watakapokuta ya kwamba yale waliokuwa wakiyatafuta yalikuwa mikononi mwao na walikuwa na nafasi ya kuweza kuyafahamu na kuyapata. Laqad ijtahadu fi wasfi at-tariqi ila Allah, wamefanya bidii katika kusifu na kuelezea njia ya kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Fawadau awradan, wakaeka nyiradi ay adhkar wa isharat na ishara na ibarat ghamidha na sentesi au ibara ngumu. Wanasu alqur'ana, wakaisahau Qur'an. Ma anna tariqa ila Allah awdah fihi kawuduhi shamsi wasati an-nahar, pamoja ya kwamba njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an iko wazi kama vile ambavyo jua linavyong'ara wasati nahari, ay mchana yani katikati ya mchana. Waqad taathara alba'dhu minna bihaula'i tama'an fi alqurbi min maulah, na wameathirika baadhi kati yetu kwa hao wakiwa na matumaini kujikurubisha kwa Allah. Fasaru wara au fasara waraahum, wakatembea nyuma yao. Watabanna maslakahum, na wakajenga mienendo yao. Waltazama biauradihim, na wakashikamana na nyiradi zao. Muda tawila, nadhara tahta qadamaihi, akaangalia chini ya miguu yake. Fawajada annahu lam yabrah makana, akajikuta ya kwamba hakutembea au hakusongea pale aliposimama, ndipo hapo hapo. Wayuakidu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ala hadha al-ma'na fayaqul, na anatia nguvu Ibn al-Qayyim na kutia mkazo kwenye maana hii, asema alaika awalan Binaqli qalbika min watani dunya, mwanzo kabisa jilazimishe kwa kuondoa moyo wako, binaqli qalbika min watani dunya, katika kuishi katika hii dunia, fatuskinuhu fi watani al-akhirah, yani uweke moyo wako ukae katika sukna al-akhirah, yani uwe ni mtu ambaye inakuwa hamu yake ni akhira na yale atakayokupelekea kuipata akhira. Thumma tuqbal bihi kulluhu ala maani al-Qur'an, au tuqbilu bihi, kisha ukubali kwa huo moyo wote mzima maani za Qur'an, wastijlaiha wa tadabburiha, na kuwa ni mwenye kuzingatia kuisoma hiyo Qur'an, wa fahmi ma yuradu minha, na kufahamu yale ambayo ndiyo maksudio, yani malengo, wewe watakiwa nini? Maksudio ile Qur'ani, unapoisoma Qur'ani wewe wajua hii Qur'ani inakuzungumzia wewe, inakuongelesha wewe, malengo ni kitu gani? Wafahmi ma yuradu minha wama nazala min ajliha, na kujua sababu zile sababu nuzul, sababu zilizofanya au zilizoteremsha ile Qur'an. Wa akhdhi nasibaka wa hadhika min kulli aya min ayatihi, na uchukue fungu au nasib na hadhi ya kila aya unayoisoma miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tunazziluhu ala da'i qalbik, na uiteremshe katika dawa ya moyo wako. Yani unaposoma Qur'ani, hisi ya kwamba hii Qur'ani inaniongelesha mimi, inanihutubia mimi, inaniambia mimi. Ikiwa ni amr, hii inaniamrisha; ikiwa ni katazo, hii inanikataza; ikiwa ni hukmu, inanibainishia. Wa hakadha kaannaka tukhatibu alquran au alquran yukhatibuka. Fahadhihi tariq mukhtasara qaribatun sahla, hii ni njia sahali nyepesi fupi, musilatun ila rafiqi al'a, yenye kukufikisha kwa arrafiqi al'a, Allah tabaraka wa taala. Amina la yalhaqu salikuha khawfun wala atbin, atakayoifuata njia hii basi hatopata shida wala hatopata khaufu, wala ju'in wala atash, wala njaa wala kiu, wala fiha afa min afatin sairi turuqi albatta, wala hakuna ndani yake afa, maafa, njia nzima. Wa alaiha min Allahi harisun wa hafidh, na njia hiyo kwa ina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea haris, yani mtu anayeilinda na anaihifadhi. Yaklau salikina fiha wa yahmihim, anawalinda walioifuata njia hiyo, wayadfa'u anhum, na kuwaondolea. Wala ya'rafu qadra hadhihi tariq illa man arafa turuqa nnasi wa ghawailiha wa afatiha, na hakuna mtu atakayejua kadri ya njia hiyo illa yule ambaye aliyefahamu njia za watu na maafa na matatizo wanaoyapata katika njia hizo na namna ya kutembea katika njia hizo. Asema Khababu ibn al-Arati rahimahu radhiyallahu ta'ala anhu, taqarrab ila Allahi bimastata'ta, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri, kwa kile utakachoweza. Fa innaka lan taqruba ilayhi bishay'in ahabba ilayhi min kalamihi, huwezi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote analolipenda zaidi ya maneno yake. Yani wataka kuwa karibu na Allah, basi jilazimishe na kuisoma Qur'an, jifundishe Qur'an, kuwa ni mwenye kuisoma na kuidurus Qur'an, utakuwa ni karibu na Allah tabaraka wa taala. Almu'jizatu alkubra, mu'jiza mkubwa. Qur'an ni mu'jiza, tena mu'jiza mkubwa. Alquran huwa an-ni'matu al-'udhma wal-mu'jizatu al-kubra. Qur'ani ndiyo neema kubwa katika neema zote na mu'jiza mkubwa, allati ikhtassa Allahu biha hadhihi al-umma, ambao Allah tabaraka wa taala akauweka khasa, akauhusisha kwa umma huu. Asema Allah tabaraka wa taala fi surati al-Ankabut, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Je, awalam yakfihim, haikuwatosha ya kwamba sisi tuliwateremshia, au anna anzalna alayka alkitab, ya kwamba tumekuteremshia wewe Muhammad Qur'an, yutla alayhim, ikawa Qur'ani inasoma juu yao. Inna fi dhalika la rahma, hakika Jambo hilo na Qur'ani kuteremshwa na kusomewa Qur'ani ni rehma na ni dhikra, liukumbusho, liqaumin yu'minun, kwa wale watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famujizatu alquran a'dhamu mu'jiza, mu'jiza wa Qur'ani ndiyo mu'jiza mkubwa. Jaat min indi Llahi azza wa jal, uliokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lilbashari, kwa viumbe. Akbaru, kuliko mu'jiza wa Isa alayhi salam, ambapo mu'jiza katika mu'jiza wa Isa ihyaihi almauta, alikuwa anahuisha maiti kwa uwezo wa Allah na idhni yake. Wa shifaihi lilmarda, na kuwaponya wagonjwa biidhnillah. Na ni kubwa kuliko mu'jiza wa Musa alayhi salam, ambapo mu'jiza katika miujiza aliyokuwa nayo ni ile fimbo allati shaqqa biha albahr, fimbo asa Musa ambayo alipiga kwenye bahari ikaipasua ile bahari. Wa akbaru kadhalika, Qur'ani ni mu'jiza mkubwa kuliko mu'jiza wa Salih alayhi salam wa ghairi dhalika katika miujizat. Fama huwa sirru tilka almu'jiza, hii siri ya mu'jiza wa Qur'ani ni siri gani au ni mu'jiza upi? Walladhi ja'alaha tatafawwaqu ala kulli ma sabaqaha min mu'jizat, mu'jiza wa Qur'an ambao ukawa ni mu'jiza wenye kutangulia miujizati zote ambazo zilizotangulia kama mlivyosikiliza na mingine ambayo haikutajwa hapa. Qad yaqulu qail, huenda akasema mtu au akauliza muuliza, inna mu'jizata alqur'ani takmanu fi alfadhihi wa uslubihi wa quwwati bayanihi, kwamba mu'jiza wa Qur'an unapatikana katika matamshi na uslub na uwazi wa ufasaha. Watakmanu kadhalika, na kadhalika unadhihiri katika ulumihi na maarifa yake na tashri'ihi wa salahiyatihi, na kwamba Qur'ani ni yafaa, ni salah likulli zamanin wa makan, kwa kila zama na kila wakati. Wa tahaddi albashar an yatu bimithlihi, na kadhalika kwa kuwa viumbe walipewa tahaddi ya kwamba leteni mfano wa Qur'an ikiwa nyinyi maweza. Naam, hadha kulluhu min awjuhi i'jaz alquran, yote haya ni katika aina za i'jaz ya Qur'an. Walakin yabqa sirru i'jazihi al'azam, inabaki siri kubwa ya i'jaz ya Qur'ani al-a'zam, si katika yale peke yake yaliyotajwa, bal fi qudratihi ala at-ta'thiri fi al-insan, ule uwezo wa kwamba hii Qur'an inamuathiri mwanadamu. Wa taghyirihi min ayi halin yakunu fiha, na Qur'ani mtu akaisikia akaisikiliza Qur'ani ikaweza kumbadilisha hali aliyokuwa nayo, liyatahawala min khilalihi ila insanin akhar, kubadilika katika ile hali aliyokuwa kwenda katika hali nyingine. Aliman billahi azza wa jal, akawa imma ni aliman billah au abidan lahu ala basira, au ni mwenye kumwabudu Allah kwa ilmu, fi kulli umurihi wa ahwalihi, katika kila jambo lake na katika kila hali. Hatta yatamathala fihi qawluhu ta'ala, mpaka iwe ina mfanana na yeye au ina mathili kwake yeye maneno ya Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema ewe Mtume, hakika sala yangu na amali zangu, ila nusuki kuchinja kwangu, qila nusuki ni amali zangu, wa mahyaya na uhayati wangu, wa mamati na kifo changu, lillahi rabbi alalamin, zote ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Hadha at-taghyir yashmalu jawanib alfardi min aqlin wa qalbin wa nafsin, mageuzi haya na mabadiliko hayo yanaenea janib alfardi ya kila mtu, iwe ni kwa upande wa aqli, ni upande wa moyo, ni upande wa nafsi. Falquranu yukhatibu alaql, Qur'ani inakhutubia akili, wa yu'li min sha'nihi, na ni Qur'ani ni jambo ambalo linalo yu'li min sha'nihi, kwamba hufanya jambo lake likawa ni kubwa. Yani ule anayesoma Qur'ani akawa ni mtu ali anayefahamu Qur'ani, akawa ni mtu daraja hali ya juu. Wayastashiru kawaminihi wayabni fihi at-tasawwur as-sahih Lihaqaiqi alwujud, akajengea tasawur ya uhakika kwa haqaiq alwujudi, yani kwa mambo ambayo yanayopatikana katika ulimwengu. Wayursimu au yursimu dakhilahu shajarat alislam, na huchora ndani ya moyo wa yule mtu Uislamu, mti wa Uislamu, bima fiha min judhurin wa usulin, kutokamana yaliyomo ndani, yaliyomo min judhuri, mashina na usul na vitagaa furu', liyuntija an dhalika aqliya ilmiya, ili ilete natija akili ya elimu mutawazina ambayo inakwenda sambamba, inapima vitu. Tu'ti kulli dhi haqqin haqqahu, inampa kila mwenye haki haki yake. Walilqur'ani ta'thirun kabir ala alqalb, na Qur'ani ina athari kubwa katika mioyo ya wanadamu, kama itakavyokuja kubainisha hizi taathir za Qur'an. Kaifa taathara alquran, vipi watu waliathirika Qur'ani, binadamu, majini, hata jibal, hata hayawan. Kaifa taatharu, vipi watu waliathirika kwa hii Qur'an. طيب قال وللقرآن تأثير كبير، فللقرآن تأثير كبير على القلب، inaathiri mioyo ya watu, kama sayati bayanuhu, kama itakavyokuja. Wayatajalla dawruhu alazim fi qudratihi biidhnillah, na hudhihiri dauri yake mahali pake kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ziyadati al-imani, juu ya kuzidi iman, fil qalbi, kwenye moyo, wa tardi alhawa minhu, na kuifukuza au kuikimbiza hawa, wa audatu alhayati alhaqiqiyya, na uregesha uhayati wa uhakika ilayhi, wa min thumma ta'hilihi lisairi ila Allah, kuandaa ule moyo ukaweza kutembea kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma an-nafs falilnafsi dawrun ajibun, ama kwa upande wa nafsi, hakika Qur'an ina daur ya ajib katika tarwidhu nafsi, katika kuiandaa nafsi, wa jihadiha, na kuipigania nafsi, ala alqiyami bitaa, katika kusimama na kutekeleza taa za Allah, walistiqama ala amri llah, na kuwa na istiqama juu ya amri za Allah tabaraka wa taala, bisidqin wa ikhlas, kwa sidqin na ikhlas. Thumma yati ba'da dhalika quwwa ta'thir alquran, vipi Qur'ani yuathir, inaathiri katika mio za watu. Inna lilquran quwwa ta'thirun dhakhma ala man yuhsinu at-ta'amuli ma'ahu, hakika Qur'ani ina taathiri kubwa kwa yule ambaye anayekuwa ni mwema wa kuamiliana na Qur'an. Wadukhuli ila dairati ta'thirihi, na kuingia katika daira, kwenye mzunguko kwa kuathirika na hii Qur'ani. Walaqad daraba Allahu azza wa jalla mathalan, na Allah tabaraka wa taala amepiga mfano, yudribu au yuqarribu liladhhani mada taathiri hadha alquwa, ambao mfano huo unakurubisha katika akili za watu namna gani ambavyo Qur'ani inavyo athiri au inakuwa na nguvu za kuathiri moyo. Qala ta'ala, law anzalna hadha alqur'ani ala jabalin lara'aytahu law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Lau tungeliteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, basi la raaitahu, ungeliuona ule mlima, khashi'an, umenyenyekea, mutasaddian min khashyati llah, kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, na huo ni mfano ambao tunaopiga kwa watu ili waweze kutafakari. Faljibalu kama yaqulu al-Qurtubi, milima kama anavyosema Imamu al-Qurtubi, idha ma khutibat bihadha al-Qur'an, lau ingelikhutubiwa Qur'ani kwa milima, ma tarkibi al-aqli laha, pamoja na kwamba ile milima ikatiwa na akili, lanqadat limawaidhihi, ingelinyenyekea kwa mawaidha ya Qur'an. Wala raaitaha ala salabatiha, na ungeliona milima pamoja na ugumu wa ile majabali, wa razanatiha khashi'an mutasaddia, Ukaiona ni yenye kunyenyekea, ay mutashaqiqan, na ikapasuka, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Fa inna hadha huwa ta'thiru alqur'ani ala aljibal, hii ndiyo taathir ya Qur'ani juu ya majabali. Fakaifa yakunu ta'thiruhu ala alqulubi, vipi inakuwaje taathiri ya Qur'an juu ya nyoyo za watu? Qala ta'ala, Allah asema, Allahu anzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeteremsha ahsana alhadith, mazungumzo mazuri zaidi, kitaban mutashabihan, Qur'an ambayo ni mutashabih, yenye kufanana, mathania ay bimaana zinarudiana au zile aya zake mbili mbili, mathani, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ukaona zinalainika au zinasisimka ngozi za wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala pindi wanaposoma Qur'ani au kusomea Qur'an. Thumma talinu, kisha zikalainika juluduhum, na mioyo yao, ila dhikrillah, kwenda kumkutaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Qur'anu wa ziyadatul iman, Qur'anu na kuzidi iman. Min maani al-imani billah, miongoni mwa maana za kumwamini Allah tabaraka wa taala, iqrarun wa tasdiqul aql, ni kukiri na kuamini, tasdiqul aql lilhaqaiqi, kwa yale mambo ya uhakika, allati akhbara Allahu biha an nafsihi, ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaeleza juu ya nafsi yake, fi kitabihi, ndani ya Qur'an, wa ala lisani rasulihi, na kupitia kwa ulimi wa mtume, ma'a tajawubin wa infiali almashair, pamoja na tajawub na infiali almashair, yale mashairi ya mwanadamu kubadilika kwa kuhuzunika au kulia, alqalbia, ma hadha aliqrari watasdiq. Walimanu yazidu wa yanqus, na imani ni yenye kuzidi na ni yenye kupungua. Yazidu fi lahadhati at-tajawubi walinfiali alqalbi likulli ma huwa lillah, kila anapotenda matendo mema anaitikia amri za Allah tabaraka wa taala, mwanadamu yule unakuwa imani yake inazidi. Wayanqusu fi lahadhati at-tajawub walinfial likulli ma huwa lilhawa, na imani inapungua kila anapokuwa anaitikia matamanio na maasi. Wallahu almusta'an. Min huna yati ad-dawr al-khatir lilqur'ani fi ziyadati al-imani min khilali qudratihi biidhnillah ala istisharati al-mashaa'ir. Ay, kupitia hapo ndipo zinakuja zile dauru al-khatiri za Qur'ani katika kuzidi iman kupitia qudra, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'jijiha wa tawjihiha lillahi azza wa jalla wa limahabihi wa maradhihi. Wa min wasailihi fi dhalika mawaidhihi albaligha, na katika wasail alqur'ani mauidha ambayo yenye kugonga moyo, wa quwwata sultanihi ala nufusi, na utawala wa nafsi juu ya Qur'an. Wa bistisharati almashairi tatawalladu taqati dakhila alinsan, ay mwanadamu kukuisoma Qur'ani na mashairi ya mwanadamu yakiwa yanachangamka, basi hunapatikana nguvu ndani ya mwanadamu, wallati min sha'niha an tadfa'ahu litabiri anha bijawarihihi, ambapo yale mashairi ya moyo yakisisimka ndipo yanapopelekea ile viungo navo vikaweza kuitikia ama vikaonesha ishara. Fa idha ma ahsana alabdu tasrifa hadhihi taqa, mwanadamu akiweza kutumia nguvu hizi kwa bilbukai, kwa kulia, waduai, na kuomba dua, wal a'mali saliha, na amali njema, izdada tajawub alqalbi, moyo unazidi kuitikia, wazdada aliman, na imani inazidi. Qala ta'ala qul aminu bihi au la tu'minu, Allah anasema qul, sema aminu bihi, iaminini Qur'ani au msiamini. Innal ladhina utul ilma min qablihi, hakika wale watu ambao waliopewa ilmu, min qablihi idha yutla alaihim, wanaposomewa Qur'an, yakhiruna liladhqani sujada, wao huanguka chini wakasujudu, wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, huku wakimtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhiruna liladhqan yabkuna wayaziduhum khushu'a. Hii ndiyo hali Ya waumini. Wanaposomewa Qur'ani biziyadati liman, utawakuta ni wenye kulia, wanaanguka chini, wanadondokwa na machozi, wayakhiruna liladhqani yabkun wayaziduhum khushu'a. Alquranu wa hayatu lqulub, Qur'an na uhai wa moyo. Wabilmudawamati ala qiraati alquran, na kwa kudumu wa kuisoma Qur'ani. Wadukhuli shay'an fa shay'an ila daira ta'thirihi, na kuingia katika kila khatwa au kitu hadi jambo kitu chengine, ila daira ya ta'thiri alquran. Tazdadu fatrat at-tajawub alqalbi ma'a alaya, inazidi fatra ya kuitikia moyo na hizo aya. Wayazdadu alimanu tab'an, na imani inazidi kwa kufuata. Wa kullama zada alimanu naqasat masahatu alhawa fi alqalb, na kila imani inapozidi masaha, nafasi ya hawa ndani ya moyo inaondoka. Ila an ta'tiya lahdha min ajmali lahdhati alhayat, mpaka itakapokujia lahdha njema katika lahdha bora za maisha. Ala wahiya tamakkun alimanu min alqalbi wastihwadhihi ala mashairihi, ni ile imani kumakinika na kudumu katika moyo, katika mashair biakmaliha wa tahririhi min alhawa, na kuhariri nafsi, kuiepusha nafsi na hawa. Inda dhalika tatimu wiladatihi min jadidi qalba, ule moyo unazalikana upya. Yaqdhan, ukiwa hayyan yaqdha, ikiwa uko hai na uko macho kabisa. Nabidhan yataharaku wa yakhsha, mbichi ukawa unataharak na unapata khushuu. Wayajiduhu sahibuhu ma'ahu indama yuriduhu, anaupata pamoja naye pindi anapotaka. Hadhihi lahadhati saida, nyakati hizi ambazo ni nzuri, samaha alulama alwiladatu thania, ay ni kuzaliwa kwa mara ya pili ya moyo. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarij Salikin, faliruhi fi hadha alalami nashatani, roho katika ulimwengu huu una kuzalikana au kukua kwa maaina mbili. Ihdahuma an-nash'atu at-tabi'iyya al-mushtaraka, moja ni ile nash'a ya tabi'ia ambayo ni mushtaraka, wathania nash'a qalbiyya ruhaniya, ni nash'a ya moyo wa kiroho. Yuladu biha qalbuhu, au unazaliwa moyo wake. Wayanfasilu an mashimati tab'ihi kama ulida badanihi, unazaliwa upya kama ulivyozaliwa moyo wake. Wanfasala an mashimati albatni waman lam yusaddiq bihadha falyadrib anhu safhan walyashtaghil bighairihi, na yote ambaye hatosadiki hivi basi falyadrib anhu safha, na ashughulike na kitu chengine. Na katika kitabu Zuhdi Imami Ahmad asema anna almasih Isa ibn Maryam qala lihawariyin in lakum lan taliju malakuta as-samawat hatta tuladu marratain, hakika nyinyi hamutoingia katika ufalme wa mbinguni mpaka muzaliwe mara mbili. Wa indama tatimu hadhihi alwilada, unapotimia kuzaliwa huku, wayuladu alqalbu alhayy, na moyo ulio hai ukazaliwa, indaidhin tabda'u rihlatahu almubaraka, inaanza rihla yake iliyojaa baraka, fi sairi ila Allah, kutembea kwenda kwa Allah, lilwusuli ila maarifatihi fi dunya, na kufika katika maarifa yake duniani, walqurbu minhu fi alakhirah, na kuwa karibu kwake akhira. Fala shay'in idhan anfa'u lilqalbi, hakuna kitu ambacho kinachosaidia moyo au kufaa moyo, kama yaqulu Ibn al-Qayyim min qira'ati al-Qur'an, kuliko kusoma Qur'ani bitadabburi watafkiri, katika kuzingatia na kutafakar. Fa innahu jami'un li jami'i manazili as-sairin, kwa kuwa imekusanya manazil as-sairin, ya wale wanaotembea kwenda kwa Allah, wa ahwalu al-alimin, na hali za wale wajuzi walio na ilmu, wa maqamatu al-arifin, na ndio daraja za juu za al-arifin. Wa huwa alladhi yurithu al-mahabba wash-shauq, nao ndio moyo ambao unarithisha mahabba na shauku, wal khawfu warraja, na kuwa na khaufu, wal inaba wattawakkul, na kuregea kwa Allah na kutawakkal, waridha watafwidh, na kuridhia, washukru wasabri, na kushukuru na kufanya subra, wasairu lahwali, na hali zote, allati biha hayatu lqalbi wa kamalihi, ambazo hupatikana uhai wa moyo na ukamilifu wake. Wakadhalika yusjiru an jamii sifat wal af'al almadhmuma, unakimbiza na kufukuza sifa zote ambazo mbaya, allati biha fasadu alqalbi wa halakihi, ambazo huwa ni sababu ya moyo kuharibika. Nasal Allah salamata wal afiya. Nuwasil.
Tayib. Namudhaj litaghyir alqurani, asema mfano katika mageuzi na mabadiliko ya Qur'an. Law aradna namudhajan amaliyan, lau tungelitaka namudha, mfano mzuri kiwa kivitendo wa Qur'an, lima yumkinu an yuhadithahu alquran, yale mambo ambayo Qur'an yanaweza kuyaleta, min taghyirin, mabadiliko, lawajadna amamana jilu sahaba, tungelikuta jil ay bimaana masahaba, zama za masahaba, walladhina kanu qabla islamihim, na wale waliokuwa kabla ya Uislamu wao, ghayata fil gharaba waljahiliya, kwa namna ambavyo ilikuwa ni ugeni na hali ya ujahilia. Laqad kanat alharbu taqumu bainahum liatfahi alasbab, hakika walikuwa wakipigana kwa sababu ambazo hazina faida. Wakana ba'dhum yudfinu banatahu wa hunna ahya, baadhi yao wakizika banati wao wakiwa wako hai, bila ayi jurmin irtakabnahu, bila kosa lolote ambalo wamelifanya. Wakanu yasnauna alasnama biaidihim, na wakitengeneza masanamu kwa mikono yao. Min at-ta'ami fa idha ja'u akaluha, wanapokuwa na njaa, yani wanaitengeneza kwa chakula kama mtende wa vitu vingine, kisha wanapokuwa na njaa wanakula. Dakhala haulai bihadhihi alhala ila masna'i wa madrasati alquran, yani watu hawa imewafikia hali hiyo, wakaingia katika madrasa ya Qur'an, liyakhruju minhu ba'da dhalik, ambayo ni madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye wakatakharaj katika madaris watu wengine, tafkharu bihim albashariya hatta al'an, watu wanajifakhiri au binadamu wote wanajifakhiri kwao mpaka sasa. Liannahu la amrun ajib, kwa kuwa ni jambo la kushangaza. Yashhadu biqudrati hadha alkitab, inashuhudia kwa uwezo na nguvu za Qur'ani hii, ala ihdathi at-taghyir al-jadhari fi nufusi, ay nufus, kuonesha mageuzi mazuri tena yaliyo na nguvu katika nafsi. Wa illa faman yasduq anna umma ta'ishu fi sahara, nani anayeamini? Wa illa, kama sivyo, nani atakayeamini kwamba umma unaishi katika sahara, jangwa? Hufatan uratan, hawana viatu, wanatembea uchi, fuqara, bila muqawimatin tudhkar, la tudha fi hisabati alquwa alkubra, bila muqawama ambazo zenye kutajwa wala haziwekwi katika hisabu zenye nguvu katika daula kubwa wa ghairiha. Fayati alquran, ije Qur'ani liyughayyiraha, ibadilishe, igeuze, wa yuidu siyaghata shakhsiyatiha wa kiyaniha min jadid, ikaregesha utu wao na ubinadamu wao na maisha yao. Fayarfa'u hamati abnaiha ila samaa, ikawainua watoto wao kuwapeleka juu mbinguni na kufungamanisha mioyo yao billah, liyakuna wahdahu huwa alghaya walmaqsad, Allah ndiye lengo na ndiyo maqsad. Hadatha kullu hadha fi waqtin qasir, yote haya yametokea katika wakati mdogo. Sanawatu ma'duda, ni miaka yenye kuhesabika. Kanat kafila biihdathi hadha at-taghyir al-jadhari, famadha kanat an-natija? Wakati mfupi kabisa ukawa ni wakati wa kuleta mageuzi makubwa kama haya. Natija yake nini? Tahaququ alwa'd alladhi wa'ada Allahu bi ibada, ni kuhakikisha wa'di Allah aliyowaahidi waja wake. Idha ma qamu bitaghyiri ma bi anfusihim, pale watakapogeuza yaliyomo ndani ya nafsi zao. Kama qala ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah tabaraka wa taala hageuzi yaliyomo na watu mpaka wenyewe wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Fa fi sanawatin ma'duda, katika miaka mingi, kharajat alquwa aljadida min qalbi nafsi as-sahara lituhtima al-imraturiyat, ikatokezea nguvu mpya katika hizi nafsi ambazo zimezalikana na majangwa kubomoa ufalme wa imraturia, daula kubwa, watuklibu almawazin, na kugeuza, wataulu laha alqiyada wariyada, umma ule ukawa ndio uongozi unaopeleka ulimwengu. Waman awfa biahdihi min Allah, yoyote ambaye atakayetekeleza wa'di wake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bihi. Naam, ayuha alahibba, insha Allah kwa leo ayuha talaba, twasimama katika halaka hii. Insha Allah tutaendelea katika halaka alqadima insha Allah wa fi darsi alqadim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.